Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kufungua laptop yako, hakikisha unafuata hatua za usalama. Zima laptop, ondoa betri ikiwa inawezekana na unganisha kwenye umeme. Utahitaji zana kama screwdriver ya Phillips na pincers. Kama kawaida, ni vyema kuwa na eneo safi na lenye mwangaza mzuri ili kufanya kazi yako iwe rahisi. Hatua ya kwanza, ondoa kifuniko cha nyuma. Kutumia screwdriver, fungua screws zote zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Hakikisha unaziweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya pili, baada ya kufungua kifuniko, utapata sehemu mbalimbali za ndani za laptop, ikiwemo plaka na diski ya hard. Fanya uchunguzi wa haraka ili kuona kama kuna alama za uharibifu kwenye plaka. Ikiwa kuna vichafu, safisha kwa uangalifu kwa kutumia brashi na sifongo. Hatua ya tatu, kuangalia diski ya hard, hakikisha inashikilia vizuri. Ikiwa unahitaji kuibadilisha, ondoa screws na nyenzo zinazoshikilia diski hiyo. Kumbuka, kabla ya kuondoa diski, hakikisha umehifadhi data zako muhimu. Unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani ili kuhamasisha data yako kwa usalama. Hatua ya nne, ikiwa unahitaji kubadilisha plaka, hakikisha umepata sehemu sahihi ya Lenovo Legion 5. Unapofanya hivyo, ni vyema kuangalia bei za sehemu hizi mtandaoni au katika maduka ya vifaa vya kielektroniki. Vitu vya Lenovo vinaweza kuwa na tofauti katika bei kulingana na eneo lako. Hatua ya tano, huweka sehemu mpya kwa uangalifu. Hakikisha unashikilia screws vizuri na usisahau kuunganisha nyaya zote kwa usahihi. Kumbuka, ni muhimu kufuata maagizo ya mtengenezaji ili kuepusha matatizo. Hatua ya sita, baada ya kumaliza, weka kifuniko cha nyuma na uunganishe screws zote. Hakikisha umekagua kila kitu kabla ya kuwasha laptop yako tena. Ni vyema kufuatilia utendaji wa laptop yako ili kuhakikisha inafanya kazi kama inavyopaswa. Ikiwa matatizo yanabaki, unaweza kufikiria kutafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.